Naam, hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 26 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, basi lililokuwa na Wanyarwanda ladhibitiwa na Wazalendo. Uvira, M23 wapata cha moto eneo la Matundu. Kinshasa, makamanda 7 wa FARDC wahukumiwa miaka 15 jela. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yeyote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira ambako basi lilokuwa na Wanyarwanda ladhibitiwa na Wazalendo. Hiyo tarehe 25 za mwezi wa 8 2025 majira ya asubuhi kiliamka baada ya basi lililokuwa limewasafirisha Wanyarwanda kuingia jijini Uvira bila kujulikana lengo na madhumuni ya basi hilo kuwasili ndani ya jiji la Uvira. Hali ilibadilika pale ambako wazalendo walitaka kukagua basi hilo na kujua kwa ndani kuna nini, kitu ambacho kilileta hali ya sintokuelewana kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao walifanya kulinda basi hilo likiwa na Wanyarwanda wanaosadikika walikuwa wanakuja kwa lengo la kumzika ndugu yao ambaye alifariki akiwa kama mwanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Baada ya wazalendo kujaribu kulichunguza basi hilo, walikataliwa na majeshi ya FARDC. Ndicho chanzo thabiti kilichosababisha mpaka milio ya risasi kusikika. Wazalendo wanamnyoshea kidole kamanda anayehusika na operesheni Sokola ya pili ndani ya jiji la Uvira na pia kamanda wa sekta ya kijeshi jijini Uvira kuwa wao wanajaribu kuwalinda Wanyarwanda wakati tupo katika hali ambayo hakuna kumwamini jirani yako, hakuna kumwamini ndugu yako na hakuna kumwamini yoyote ambaye uko naye, maana Wanyarwanda wamekuwa wakipania kuvamia jiji la Uvira na kuliteka kabisa, kama anavyosema kamanda wa kizalendo James Fyeka Adui.
Nakuja kwa Mheshimiwa Komanda Rejo wa hapa Msidi Kivu Uvira, pamoja na Komanda Sektere na wale wazalendo wa kamanda wa kizalendo ambao wako wanatembea nyuma ya FARDC. Mimi hapa kwa majina naitwa James Waba James Fyeka Adui. Leo nadhani watu walisikia mambo ambayo yamepitika hapa kwetu Uvira kupitia Wanyarwanda ambao walikuwa wakitoka Burundi. Hatujui kama wanatoka Burundi, kama wanatoka Rwanda, hatujui. Tunapenda kuambia wakaaji wote, population yote ya nchi ya Kongo ya kwamba leo hii siku ya kwanza leo kulisikilika midundo ya masasi leo hapa Uvira. Tulifanya kazi kama vile ya kizalendo, lakini kuna watu ambao wametraire, kuna wazalendo ambao wametraire na kuna FARDC ambao wametraire. Napenda kumwambia Komanda Rejo, Komanda Sektere wa Uvira, sisi ni wazalendo ambao wako wanagombania nchi yetu ya Kongo. Tunampa Komanda Rejo Minga Zari, tunampa na Komanda Sektere Minga Zari kwa kuingiza Wanyarwanda hapa Uvira. Huzuni kubwa kuona Wanyarwanda wamekuja na magari kutoka Burundi. Ni Wanyarwanda wa kiume, hatujui wako wanaelekea wapi. Sisi wazalendo tunafanya kazi kuwashimamisha, tuwakontrole Mshangao mkubwa kusikia kuyaona FARDC inakuja na magari mengi kuja kudefendre Wanyarwanda na ni M23. Na ndiyo maana mumesikia midundo ya mabunduki nzito nzito hapa Uvira. Ni sisi wazalendo ambao wamefanya ile kazi. Ninapenda kumwambia komanda Rejo na komanda sektere wa Uvira. Mimi naitwa kwa majina ya James Fieka Adui. Ni kamanda wa mvuma ya MPDAC. Sisi tutaendelea kuwasaka wahuni wote ambao wamekuja kuangamiza wakongomani wote. Ikiwa na nyinyi mko puru na M23, komanda Rejo na komanda sektere, hatutakubali. Sisi wazalendo tutafyeka yeyote ambaye iko puru na M23. Hatuwezi kukamata Wanyarwanda wenye wako naua watu kiolela, wanaua FARDC na wababa zetu na wamama zetu, wababa zetu na wamama zetu. Kisha wewe komanda region, komanda secteur, upane autorisation ya kuautorize eti Wanyarwanda waingie Uvira, wanapita frontiere ya Burundi mpaka Uvira, wanatoka Kavimvira yote tunawakamatia Mulongwe. Mheshimiwa komanda region, Mheshimiwa komanda secteur, ukiendelea tena mwa hii faso, hatuko puru na wewe. Na tunapenda kurappeler gouvernement yote nationale ya Kinshasa kuambia ya kwamba hawa wanajeshi mmetuletea hapa wa FARDC wakisubutu tena siku wengine tunakamata Wanyarwanda wanakuja kudefendre Wanyarwanda. Tuko tunaheshimu tu serikali yetu, lakini haioni. Na FARDC iko inatudanganya ya kwamba tuko puru na wazalendo, kumbe iko korompi, iko na defendre M23. Leo M23 ina deborde milima yote ya Uvira huko Mwenga, Kageregere, mpaka Minembwe wako na deborde. FARDC haifanyi kazi. Sisi wazalendo sisi ndio tuko tunafanya kazi bila mshahara, tunagombania nchi yetu, hatulipwi. Sisi ni raia ambao wamekuja kutetea nchi yetu, lakini mshangao mkubwa tuko tunaona FARDC tukikamata M23, FARDC inakuwa deja pale kudefendre FARDC M23. Tunaomba serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kongo pamoja na serikali yote, sisi wazalendo tutafyeka adui yeyote wa nchi yetu ya Kongo. Ninapenda kuambia serikali ya Kongo hapa Uvira kwenye tuko, sisi wazalendo hatupokeaki, tuko tunakula kwa yasho yetu. Sasa tunataka kukamata uamuzi. Uamuzi tutakamata leo. Watumishi wa serikali ya hapa Uvira walikimbia makazi. Wamoja walienda Tanzania, wengine Burundi, sijui wengine wapi. Mshangao mkubwa tuko tunaona wenye walikimbilia Burundi wako wanatoka Burundi wanakuja kutumika makazi hapa Uvira, kisha wanaenda kulala Burundi, kama vile guvernere na wengine hawalalaki Uvira, wanalalaka ndio Burundi. Lakini sisi wazalendo tuko tunakula kwa nguvu, kwa yasho, hatupati mshahara. Tunawaambia serikali yetu kwa sasa tunataka fanya kazi, hatutaki tena yule mtumishi yeyote wa hapa Uvira ambaye iko nalala Burundi aje kutumika hapa Uvira kisha apate franga zake aende zikulia Burundi.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Uvira, tubaki tu maeneo ya tarafa la Uvira pamoja na Mwenga ambako M23 wapata cha moto eneo la Matundu. 24 mpaka tarehe 25 mapigano makali yamesikika maeneo ya nyanja za juu za milima ya Uvira, Fizi pamoja na Mwenga ambako magaidi na mashirika wao wa M23 wakijaribu kuvamia utawala wa Burhinyi tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Habari zilizotufikia ni kwamba magaidi wa M23 baada ya mapigano makali ndani ya kijiji cha Kigube ambako pia walijaribu kuvuka mto Lulindi licha ya daraja hilo Luhindi kuweza kuvunjwa na wazalendo ndani ya sekta ya Itombwe, tofauti na jinsi walivyojaribu kuvuka kwa miguu. Kijiji cha Matundu kimekuwa ni makaburi kwa magaidi wa M23, maana walikutanana na vipigo vitakatifu huku kurudi porini walikungutwa kweli kweli na kushindwa kusonga mbele, badala yake wakaamua kukimbilia misituni.
Wamoja waliweza kupoteza maisha na wengine walizikwa na maji na wengine walisombwa na maji na wale waliosalia walikimbilia misituni.
Haut plateau yote ya territoire ya Uvira, chefferie ya Bafuliru, chefferie ya Bavira, yote iko sous contrôle ya jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo. Niwaambie ya kwamba depuis semaine passée adui alipo tokea Luhwinja akakuja akaingia Muhuzi, vijana wakamchapa pale, ni pale walimkata kipande kimoja wakakirudisha tena Luhwinja, kingine kipande kikavuka, na ndo walienda wanafuatilia kukifuatilia kabisa, kwenda wanakifuatilia, na mpaka hivi kiko sehemu inaitwa Matundu, ni Mumwenga, Mufore ya Itombwe kule ndo kwenye kiko. Leo kilitaka kutoa mapua kikuja sehemu inaitwa Kamanyola. Hapana, hii Kamanyola ya huku Muwalungu, hapa karibu na mpaka ya Rwanda na Burundi na Kongo. Hapana, kuna ingine Kamanyola ambayo iko kule sehemu za Rubumba, inataka kutoa kichwa. Vijana waliwachapa vizuri vizuri, tena wakaingiza tena mfore, na hivyo wako mwa ile fore, hawatapata chakula, hawatapata dawa, maana wana majeraha mengi sana, na kuko wengine wenyewe walikuwa wanaona kwamba waweza kuwapeleka, walikuwa wanawachoma, wakiona hii ni blesse wanachoma, wanaua. Ni hivyo ndo gisi hali ilivyo. Ile kusema ya kwamba wameshafika Rubumba, hiyo ni uongo mtupu. Sijui wamefika Mshojo ni uongo mtupu. Maheta ni uongo mtupu.
Taarifa hii kamili utaipata majira ya saa 6 ambako utasikiliza ujumbe huu kutoka huko maeneo ya milima ya nyanja za juu na yote ambayo yamekuwa yakijiri maeneo ya Kivu ya Kusini baada ya magaidi wa M23 kujaribu kuingia maeneo ya Lubumba. Na mnasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wengine ambao wako Australia, Canada, USA, East pamoja na Central Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Europe. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asokolo Ayeba, mzee wa state ya Maine, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Butoto, Da Feza Dairinda Letisha, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie ndani ya jiji la Kinshasa ambako makamanda 7 wa FARDC wahukumiwa miaka 15 jela kwa kosa la kujaribu kuipindua serikali. Hiyo tarehe 25 za mwezi wa 8 2025, miaka 5 ya kufungwa imeweza kutolewa kwa makamanda 7 wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa jaribio la mapinduzi la kumpindua rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hayo yalifanyika ndani ya mahakama kuu ya kijeshi ndani ya gereza ya Ndolo jijini Kinshasa, wakitaka mahakama kuu ya kijeshi kuweza kutoa hukumu kwa lengo la kuweza kuwaweka morali. Kesi inayomkabili Brigedia Jenerali Erikson Bahati kwa lengo la kujaribu kuibadilisha Kinshasa, kupindua serikali kwa kutumia silaha, imeweza kutoa na hivyo kupewa hukumu itakayolingana na kesi hiyo ya miaka 15 ya kazi ngumu na pia kuweza kulipa amande kwa yote ambayo yameweza kufanyika. Mwingine naye pia alotoa kauli hizo zimetoka kwa Meja Jenerali Cyprien Muwau wa mahakama ya jijini Kinshasa ya kijeshi. Mawakili wa serikali pia wametaka hukumu hiyo hiyo iweze kutolewa kwa maafisa wengine wa ngazi za juu ambao wamehusika katika matukio hayo. Kwa maafisa wengine ni pamoja na David Lusenge, Luteni Kanali Gervais Malaji, Meja Paluku na Meja Jean-Marie Kasereka, akiwemo pia Meja Philippe Mambolo na pia akiwemo Luteni Kakule. Wote miaka 15 inawasubiri kwa lengo la kujaribu kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengine ambao pia waliweza kutajwa ndani ya kesi hiyo, licha ya wao kuweza kujitolea na kuzungumza ukweli yote ambayo yalitokea, ni pamoja na Kanali Andre Jean Nyenze ambaye alihukumiwa miaka 3, pamoja na Alphonse Kasereka Vyalengereza naye pia aliweza kupigwa miaka yake 3 kutokana na umri wake bado ukiwa ni wa chini. Mwingine ni Meja Jacques Kambale na Captain Albert Kasereka, hawa wa kila miaka 5 kwa makosa hayo hayo, wanasema mawakili wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi hiyo bado inazidi kuwashikilia makamanda wengine 40 wa ngazi za juu za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa makosa ya kujaribu kupindua serikali, na wengine wanashtakiwa kwa makosa ya kula pesa za wanajeshi vitani na kuangusha baadhi ya miji ikiwemo Goma pamoja na jiji la Bukavu. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa asubuhi hii ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 8 2025. Mengine tukutanane saa 6 ambako tutazungumzia hali ya uko Lubumba pamoja na maeneo mengine gisi magaidi wamepata vipigo vitakatifu huko maeneo ya Matundu. Mimi ni ndugu yenu hapa. Chao chao.